Niambie huyu kiongozi ndugu yangu kutoka Murang'a. Unajua shida, mimi nilikuwa nimesema sitaongelea Uhuru tena kwa sababu nilipigana na yeye sana wakati alikuwa anajaribu kutunyanyasa. Na nilipigana na yeye kweli kweli. Na anajua kuna mwanaume hapo kuona fulani. Lakini nataka nimwambie pia Uhuru Kenyatta kuwa muungwana. Tulikupigia kura tu tukaanguka na wewe. Kibaki akashinda. Tukarudi tukatulia mpaka mwaka wa 2022. Tukarudi tukakupigia kura ukashinda. Tukasimama na wewe. Tukarudi 2017 tukakupigia kura ukashinda. Tukasimama na wewe. Wakanullify kura zako. Tukarudi tukasimama na wewe tukakupigia mara ya tatu. Shida ya Uhuru Kenyatta, nataka niambie Wakenya leo. Shida ya Uhuru Kenyatta sio hata William Ruto. Shida ya Uhuru Kenyatta, ile kazi angefanyia Wakenya hakufanya. Sasa anaona wivu kwa sababu huyu anatimiza ile kazi alikuwa anafaa kufanya. Hiyo ndio inamsumbua kichwa. Na asiyekubali kushindwa, tulikuunga mkono. Wachana na huyu hustler ang'ang'ane, ameng'ang'ana na Wakenya, amepiga kelele na wao kwa sababu alikuwa anatafuta direction ya kuunganisha hao Wakenya. Na mimi nauliza wewe Uhuru Kenyatta, wewe unataka mwanaume wa aina gani? Huyu alisimama na wewe wakati ulikuwa mlevi, bao umechaguliwa, amekufa na wewe mpaka ukamaliza tamu yako. Umepinga yeye ukasaidia rafiki yetu Raila Odinga, akakushinda bado ukimsaidia ule mwingine. Hata wakati ameshinda bado unamfuata nyuma, unamfuata kumuuliza nini? Ni mwanaume tu kama wewe, ako na maneno kama ile wewe uko naye, ako na watoto kama wewe wako. Wacha ukumbavu, enda nyumbani, relax kama wazee wengine. Ama namna gani? Kwa sababu hii tabia ya kila siku wewe kusimama, halafu unaongea hapo Kiingereza kidogo, halafu unaongelesha watu Kikuyu. Mimi nataka niseme nikiwa hapa Loita, kama kuna jamii hawafai kuelekezwa barabara ya ukabila ni jamii yetu kutoka Mount Kenya. Kwa sababu hiyo jamii ya Mount Kenya wako pembe zote za Kenya. Hata ukikuja hapa Narok, ukikuja hapa Loita, uende kona gani, hawa ndugu zetu wako kila kona. Hawa viongozi wao sijui walirogwa na nani. Huyo Uhuru Kenyatta saa hii anajifanya anaongelesha Wakikuyu. Na wakati wake wa uongozi, Mkikuyu yeyote alijaribu kuinuka hivi hata kiongozi anamgonga kichwa. Tell us Uhuru Kenyatta, ulimenta nani kwa Wakikuyu akakuwa kiongozi? Utuambie mmoja. Ulipiga wote kuanzia akina Kindiki, akina Ichung'wah, kila mtu, kwa sababu wewe ni mtu selfish. Bado tulikushinda, unatufuata, tutakushinda tena na tutakushinda tena. Na wewe nataka nikwambie Uhuru Kenyatta, kwa muungwana, kwa muungwana. Usione William Ruto wakati alikuja kukutembelea, wakati amekuwa rais, usifikiri ni mjinga au usifikiri ni muoga. Sisi hapana watu waoga, tunakuwa na kitu inaitwa heshima. Na tunajaribu kupatia heshima, lakini tunaona siku hizi. Kwanza wewe Uhuru, mimi nataka nikuombe kwa unyenyekevu, sijui kama kuna shida nyingine, lakini sasa wewe uko nyumbani, enda gym, fanya gym kidogo, ukuwe na mwili mzuri, utembee tembea huku, kuwa mzee kama wazee wale wengine, mababa zetu na wazee wako nyumbani. Sasa wewe unafura tu na unaongea maneno mingi, badala ya kuchunga mwili yako na uhakikishe ya kwamba uone wajukuu yako na afya yako. Wewe ni mtu tu motherfucking kama ula wa mnyoro, kwa sababu hauna tabia na hauna adabu. Si ni kweli? Ama nyinyi mnataka tuseme nini? Si tulisaidie yeye kupigia kura na tukamchunga mwaka 10. Alafu sasa hivi bado anahangaika nini? Tutoeni pesa.